Na tukisalia katika kaunti ya Bungoma ni kwamba wakazi wa Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wamehimizwa kujitenga na uharibifu wa misitu ili kupigana na mabadiliko ya tabia nchi. Afisa katika shirika la kutunza miti la CFA Bi.PRISCILLA Muranditsi anasema ipo haja kwa wananchi kuhakikisha wanajisajili kwenye vikundi mbalimbali kabla ya kuhusisha ama kuhusika na shughuli za kilimo kwenye msitu huo, akisema ni njia pekee itakayosaidia kukabiliana na matatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Aidha wamehimizwa kuzidi kudumisha amani miongoni mwa jamii zinazoishi eneo hilo.
Ningependa kuhimiza wananchi wote ya kwamba wakati tunapokaa na kuishi tukaweze kuzingatia sheria katika serikali yetu ya Kenya, ya kwamba sisi kama wananchi hatustahili kuenda msituni bure ama kwa forest tukikata miti ovyo ovyo, bali tutafute kibali kutoka kwa serikali yetu ili tusiwe na mizozo kati yetu na serikali.
Tutapochunga mazingira, tupande miti ambayo inastahili kama eucalyptus, miti mbao, tusipande kwa shamba, tunaipanda kwa barabara ama tunaipanda kwa boma. Na tunaweza kuchimba mtaro kuzuia isuie mizizi zake isienda kwa shamba, maana inaharibu.
Ningependa kuhimiza wakaaji wa Kapkrongo na wote watazamaji ambao wananitazama, tusiwe tunalima sana hadi kando kando za mito, kwa sababu tukilima tutakuwa tuna udongo, tutaanza kuwa na mmomonyoko wa udongo, na hivyo ndivyo tutakuwa tunaharibu mazingira yetu. Wache tuzingatie
mambo ya mipaka na mambo ya mashamba. Mizozo isuluhishwe kwa amani, kwa sababu tukienda mambo ya kusema oh tunasukumana, ni kwamba hiyo sio amani. Tunahitaji kuwa na amani, tusuluhishe mambo yetu sisi wenyewe. Kama ni familia tusuluhishe, kama ni majirani tusuluhishe. Mambo ya mipaka msisukumane. Mwingine akisema okay tuweka hapa, basi nyinyi wote jaribu kukuja pamoja.
Siku hii ya leo ningependa kuwashukuru CBO ya Kareu Mpya kwa ajili ya mafunzo ambayo wametuletea hapa Chemoikut. Tumeshukuru sana kwa sababu tumesoma mengi kuhusu climate change, na zaidi ya hapo wakazi wa Chemoikut ninawahimiza wapande miti kwa wingi. Miti tunaweza pata kwa wenzetu ambao wako na tree nurseries.
Ya kwamba kwa communities na majirani, kama uko karibu na mwenzako, mpaka na barabara, barabara upande hii na upande hii, chunga barabara, usilime barabara uilete pamoja, ilete mawasosano, italeta makombano. Ningependa watu ya Kenya wote wakae na amani, kila mtu achunge mpaka yake, lima kufikia kwa mpaka yako.